Alhamdulillah ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallam ala ashrafil umma Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi, kakaangu Dr. Tego, mwenyeji wetu Sheikh Ali bin Athmani Kaporo na wahadhirini wote, akina mama kwa wote nimtaje Mama Shamim Khan, wanahabari na mimi mwenyewe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa dakika tatu na mimi nijitahidi nitumie moja, lakini kwanza nianze na lile watu wa lugha ya Kiarabu kuna fani inaitwa balagha. Miongoni mwa vipengele vyake kuna kitu kinaitwa tashwik. Tashwik au wanaita taajilul masarra. Niseme katika watu 10 waliobaki, tiketi tatu natoa mimi. Mimi kama Walidi Alhadi, kwa sababu ya kujua ubora wa elimu, basi nitafanya kukopa, kusema sema maneno, lakini tatu nitoe mimi, wala sio baraza kuu. Na hiyo nafanya kwa sababu najua naishi vipi kwa sababu ya elimu. Hiyo nimeitanguliza, inaitwa taajilu almasala. Salamu zangu kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, Suratu Tauba aya 122, nianze kuongea na wanafunzi ambao wamepata fursatun dhahabia hii. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana katika mamilioni ya watoto wanaohitaji hilo, ikawa wameangukia watu 13. Ningependa kuwaona kama wako hapa, kama wapo wasimame. Hawapo eh? Moja, mbili, wale kule. Basi kaeni chini watoto wetu. Mungu anasema katika Suratu Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, kisha akasema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim ila akhiri aya. Afwan. Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani watu wote wakatoka kwenda katika muhimu jambo fulani. Kama wote hawezi kutoka kwenda kulima, lakini hawawezi wakatoka wote kwenda kuvua, pia hawawezi wakatoka watu wote wakaenda kusoma. Aya hiyo inasema pale, kama nimeisoma vizuri. Lakini kitoke kikundi kiende katika munasaba au muhimu wa jambo fulani, kama wanavyotoka watoto wetu 13 hawa, waende wakakishughulikie hicho kama hivi, waende wakasome kweli, wakasome kweli, liyatafakahu fi dini, wakajipinde. Kisha jukumu lao baada ya kusoma kweli, waliundhiru qaumahum idha raja'u ilayhi, waje kuileta ile kazi kule hapa. Haya ndio maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanangu, mimi naenda kujitosa huko, nitapata tiketi tatu, nitacheka cheka na vile Mungu kanijalia maneno nayo nitasema, lakini na hakika inshallah mpaka magharibi leo tiketi tatu ninazo. Nitazipata tu, lakini mkirudi mje kutusaidia. Semeni inshallah. Mmoja katika wanachuoni wa zama zetu hizi, Sheikh au Daktari Abdul Qadir Auda, ameandika kitabu kidogo tukakiita Afatul Islam wal Muslimin, yani matatizo, maafa ya Uislamu na Waislamu katika zama zetu.
Kataja mle mafungu mafungu, lakini nukta mbili muhimu. Kasema moja inaupelekea Waislamu tukabaki katika hali hii tuliokuwa nayo, na nikisema hali hii tuliokuwa nayo kila mmoja anayo kichwani. Nirudie tena, hali hii tuliokuwa nayo, nadhani mnaiona, mnaisawirisha hali tuliokuwa nayo ni kama hali ya wale Banu Taim, wanasema wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Naongea na wasomi, nadhani wanaujua msomo huo, kwamba wale Banu Taim walikuwa katika hali kama hii tuliokuwa nayo hii. Ipi? Yuqdha al-amru, mambo yanapangwa ya kijamii. Sisi hapa tuko hapa sasa hivi, lakini kuna watu huko wanatupangia mambo yetu, tule nini, tuvae nini, tuozeshane vipi, tuuze na kununua namna gani, sio kwa mipango yetu, kwa mipango yao huko wanatupangia. Wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo, anasema. Lakini wala yustasharuna wa hum shuhudun, lakini hata wakihudhuria vikao vinavyopangwa hayo maisha ya kijamii, sisi tukiwepo huulizwe, Sheikh Muhammad Nasr unasemaje katika hili? Tunataka kupanga bei ya viazi hapa, tuuzeje? Upate chance hiyo, kwa sababu hivyo ulivyojiweka. Umepata nafasi kubwa sana, unaambiwa tutilie fatha, na wewe tena ndio unaanza ila hadrati habibina wa shafiina wa mustafana, unafokafoka wa maulana Muhammad Mustafa bisirri al-Fatiha, kisha uulize chochote. Hiyo Fatiha yenyewe imethibiti wapi? Tuondoke huko katika kupewa nafasi za kutia Fatiha, tuwemo katika vikazi vya mushawara kupanga maisha, na hatuwezi kupanga maisha isipokuwa kwa kuyafanya haya. Sasa anasema, narudi kule kwa Abdul Qadir Auda, anasema maafa tuliokuwa nayo vitu viwili tu. Kwanza, ajzu ulamaihim wa jahlu abnaihim, kushindwa wanachuoni wetu kudilivu elimu yao kwetu. Hiyo la kwanza. Kila aliyosoma elimu hairudi kwa jamii, inaishia kwake, imekwenda mbali sana katika watoto wake wanne na familia yake tu, lakini umma haufaidiki chochote na msomi wa Kiislamu. Haya ni matatizo. Nimemsikia dokta wakati anamuelezea mwenye chuo hichi vile ndio inavyotakikana. Una elimu, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilaihi, watu waone huyo anayekuja huyo ni msomi wetu. Bahati mbaya wanangu, naongea na nyinyi, wasomi wetu wengi badala ya kwamba wao ndio wawe watatuzi wa matatizo yetu, wao ndio matatizo yanayotakiwa kutatuliwa. Si inaeleweka? Msomi akiingia baada ya kusema alhamdulillah radhina bimajiihi wa ni'mal maji'u jaa, sisi tukimwona msomi anakuja tunasema wa na'udhu billahi minash shaitani rajim, sijui anatuletea mambo gani leo. Hapana, inatakiwa akija msomi nafsi zetu ziingie katika tu ada, tuseme sasa tumepata mkombozi. Haya ni maneno yenu watoto wangu, watoto wetu, nendeni mkapambane kweli. Idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa katika lile jambo kweli kweli, na ukitoka pale uje kuonyesha kwamba nilikuwa katika jambo fulani tofauti na nisingekwenda kule. Cha mwisho kabisa, hicho ni kwetu sisi sote. Twendeni sasa, baada ya kuonyesha Masjidul Al-Qadiria na hapa nizungumze hasa na watu wa tariqa. Masjidul Qadiria, huu ni msikiti wa kitariqa huu, ndio tariqa Hivi iwepo, kwa sababu kila tariqa ina kitu kinaitwa mashrab. Mimi mtu wa kitariqa, Mashrabul Qadiria ni vitu vitatu: alilmu thumma alamalu thumma almauhiba.
Elimu kwanza, pili kuitumia ile elimu, tatu ile elimu imachue mtaani kwa mchezo kama huu unaofanyika. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Inshallah, wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa.